Wiki mbili baada ya kutawazwa kwa spika wa bunge la taifa Justin Muturi kama msemaji wa eneo la Mlima Kenya katika hekalu ya Mukurwe wa Nyagathanga, wazee kutoka jamii ya Gikuyu hii leo walifanya hafla ya kutakasa hekalu hilo, huku wakidai kuwa shughuli hiyo ilifanyika kwa njia isiyofaa na huenda ikaleta laana katika jamii ya Gikuyu. Mwanahabari wetu Kimani Githuku alihudhuria hafla hiyo na kutuandalia taarifa hii.
Wazee kutoka sehemu kadha wa kadha za taifa la Kenya walifika kwenye hekalu la Mukurwe wa Nyagathanga asubuhi na mapema. Hapa wakafuatana kama ilivyo desturi kuelekea kwenye sehemu iliyotengwa ya kufanyia maombi ya kipekee ya kutakasa eneo hili. Kwa umbali tukasubiri huku dalili ya moshi ikiashiria kwamba mambo yao yalikuwa yaendelea vyema tu mle ndani. Wazee hawa walifika hapa kutakasa eneo hili baada ya hafla ya kutawazwa kwa spika wa bunge la kitaifa Justin Muturi kufanyika hapa wiki mbili zilizopita. Hatimaye wazee hawa ambao ni wa kitengo cha juu zaidi walitoka na kujiunga na wazee wengine ambao waliwasubiri kwenye uwanja wa Mombi ambapo waliendelea na maombi zaidi.
Tumesema sisi tuwe nyumba moja, tupendane na zaidi ya yote tuungane ili tuongoze katika nchi yetu kuonyesha upendo katika community zile zingine, tuwaonyeshe umoja wa Kenya nzima ikiongozwa na rais wetu Uhuru Kenyatta. Hakuna mtu tumesema ati yeye ndiye alichafua au tunajua wale walichafua ni wale waliingia bila ruhusa na wakatumia nguvu na wakaleta vitu vile vinakatazwa na wazee, na kwa hivyo wakachafua. Kwa hivyo si tumesafisha, tumeitoa ile sadaka vizuri.
Kwa hivyo sisi kama Wakikuyu wa Mount Kenya na pahali popote Mount Kenya region na wale wako diaspora, wacheni tusikane na tuongee na lugha moja.
Gavana wa Murang'a Mwangi wa Iria pia alihudhuria huku akiwashukuru wazee kwa hatua hii.
We have cleansed and he is not our spokesman. Why? Our spokesman remains President Uhuru Muigai Kenyatta.
Hafla hii iliwajumuisha wazee kutoka sehemu tofauti nchini.
Kando na kutakaswa kwa hekalu la Mukurwe wa Nyagathanga, wazee wametangaza kuwa hafla hii inatarajiwa kuunganisha jamii ya Gikuyu na vilevile ya GEMA kote nchini. Kimani Githuku, KTN News, katika kaunti ya Murang'a.
Maafisa wawili wa polisi wamefikishwa mahakamani hii leo na kufunguliwa mashtaka ya mauaji.